Mimi jina langu naitwa Salumu, baba yangu Ali ni katibu wa CHAVITA mkoa wa Morogoro mjini. Ningependa kuelezea changamoto zinazowapata viziwi mkoa wa Morogoro katika vyombo vya habari. Changamoto ya kwanza ni kukosa wakalimani katika kazi za utangazaji wa habari na mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Ningependa kusema lazima pawepo na wakalimani katika vyombo vya habari pamoja na jamii. Aidha, kwa mfano kama kwenye uchaguzi lazima pawe na wakalimani ili uwezo kuwasaidia viziwi kupata haki yao kama watu wengine. Pamoja na hayo pia ningependa serikali ya Morogoro itusapoti sisi CHAVITA mkoa wa Morogoro kama kutushirikisha katika mambo mbalimbali. Na pia naomba wenye viti wa mitaa au maafisa watendaji wa mitaa watupe sapoti ili tuweze kuwasaidia viziwi wakati wa uchaguzi. Nafahamu kuna changamoto kubwa na wanakosa kwenda kujiandikisha kwa sababu ya kukosa wakalimani kwenye kituo cha kupiga kura. Nashukuru sana. Labda kwa mawasiliano ningependa kusema labda namba zangu ni 0685858673. Narudia tena 06858586 na 73. Na kama mzazi yoyote anaye mtoto kiziwi awasiliane na mimi ili tuweze kumsaidia apate haki yake. Na usimfiche kiziwi. Kiziwi ni mtu kama watu wengine na ana haki ya kupata haki yake kama watu wa kawaida. Asanteni. Kuhusu viziwi kugombea nafasi kwenye uchaguzi, mimi ningependa tu kutoa wito wangu kwa viziwi pamoja na watu wanaosimamia uchaguzi kwamba wawape support viziwi, pia wawape na haki yao, kwa mfano kuwawekea wakalimani ili waweze kutambua wanazungumza nini. Na ningependa zaidi kuwaambia viziwi wasio na wasiwasi, na kama endapo serikali itatushirikisha chama cha viziwi mkoa wa Morogoro, basi itakuwa ni jambo nzuri kuwainua viziwi kugombea uongozi kama watu wengine. Mimi jina langu Enoki Mbaga. Mimi ni mjumbe wa CHAVITA mkoa wa Morogoro. Na kwanza nashukuru sana kwa kuchangia uchaguzi kwamba ukalimani hamna, ndio maana mawasiliano yanakwama, na najua sasa hivi uchaguzi unakaribia na kweli kuna mazingira magumu. Wakalimani wanapenda sana pesa, wakati sisi CHAVITA hatuna pesa ya kuwalipia. Labda tungependa serikali itusapoti ili iweze kupata wakalimani. Sasa kuhusu uchaguzi huu, viziwi wengi wanapenda sana kupiga kura kwa sababu kuna wilaya nyingi viziwi wengi wanataka kuwa na mkalimani, maana bila mkalimani inakuwa ni lugha ngumu. Kwa hiyo lazima tu, kwa sababu mkalimani anahitaji pesa. Na kuhusu kwenye mambo ya jasiriamali, viziwi wengi kwenye mazingira tofauti, wapo wanasoma shule ya msingi, sekondari, lakini wengine wanakosa mawasiliano kutoka kwa walimu, kwa kuwa walimu bado hawajakuwa vizuri kialama. Kwa hiyo ina maana kuna njia nyingi za kufundisha lugha alama, tungependa kuwapa wakalimani ili waweze kuwafundisha viziwi wawe wakalimani wao kwa kuwafundisha hapa, lengo kuihamasisha jamii.